Juni 28 mwaka huu tuzo za BET zitafanyika huko nchini Marekani, na hii ni listi nzima nominees ama wasanii ambao wameweza kuhusu kupitia categories mbalimbali on BET Awards. Kupitia category ya Album of the Year, The Weeknd amehusu na album yake After Hours, DaBaby amehusu na album yake ya Blame It On Baby, Megan Thee Stallion amehusu na Good News album, Jazmine Sullivan amehusu na Yuke's Tales, Nas amehusu na album yake King's Disease, Crow and Harlow amehusu kupitia album ya Ungodly Hour. Best Collaboration category, Cardi B featuring Megan Thee Stallion amehusu kupitia single yao ya WAP, DaBaby na Roddy Ricch wamehusu kupitia single yao ya Rockstar, DJ Khaled na Drake wamehusu kupitia single ya Popstar, Jack Harlow, DaBaby, Tory Lanez na Lil Wayne wamehusu kupitia single ya What's Poppin' Remix, Megan Thee Stallion featuring DaBaby wamehusu kupitia single ya Cry Baby, Mariam Pop Smoke featuring Lil Baby na DaBaby wameweza kuhusu kupitia single ya For the Light. Best Female R&B and Pop Artist on BET Awards, Beyonce, H.E.R., Jazmine Sullivan, Jhené Aiko, Summer Walker na SZA wameweza kuhusu kupitia hii category. Best Male R&B and Pop Artist on BET Awards, 6 Lack, Anderson .Paak, Chris Brown, Giveon, Tank na The Weeknd wameweza kuhusu kupitia hii category. Best New Artist, Coi Leray, Flo Milli, Giveon, Jack Harlow, Latto na Push It wameweza kuhusu kupitia hii category. Kupitia category ya Best Group, 21 Savage na Metro Boomin wameweza kuhusu, Crow and Harlow wameweza kuhusu, Chris Brown pamoja na Young Thug wameweza kuhusu, City Girls wameweza kuhusu, Migos wameweza kuhusu na Semisonic wameweza kuhusu kwenye hii category. Best Female Hip Hop Artist, Cardi B, Coi Leray, Doja Cat, Megan Thee Stallion, Latto na Swati wameweza kuhusu kupitia hii category. Best Male Hip Hop Artist, DaBaby, Drake, J. Cole, Jack Harlow, Lil Baby na Pop Smoke wameweza kuhusu kupitia hii category. BET Her Award, Alicia Keys featuring Khalid wameweza kuhusu kupitia single ya So Done. Brand FT Chance the Rapper wameweza kuhusu kupitia single ya Baby Mama. Bri Steves wameweza kuhusu kupitia Ant Queens. Crow and Harlow wameweza kuhusu kupitia single ya Baby Girl. Ciara pamoja na Ester Dean wameweza kuhusu kupitia single ya Looted. SZA ameweza kuhusu na Good Days. Best International Act, Aya Nakamura kutokea France, Burna Boy kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Emicida kutokea Brazil, Headie One kutokea UK, Wizkid kutokea Nigeria, Young T Mbuzi kutokea UK na Youssoupha kutokea France wameweza kuhusu kupitia hii category. Kupitia category ya Viewers Choice Award on BET Award, Cardi B featuring Megan Thee Stallion wameweza kuhusu na WAP, Chris Brown na Young Thug wamehusu na Go Crazy, DaBaby na Roddy Ricch wamehusu kupitia Rockstar, DJ Khaled na Drake wamehusu kupitia Popstar, Drake na Lil Durk wamehusu kupitia Love Now Cry Later, Lil Baby amehusu na The Bigger Picture, Megan Thee Stallion featuring Beyonce na Savage Remix wameweza kuhusu, Semisonic na Leave the Door Open ameweza kuhusu kupitia hii category. Kupitia category ya Video of the Year, Cardi B ameweza kuhusu kupitia single yake ya Up, Cardi B and Megan Thee Stallion One More Time wameweza kuhusu kupitia single yao ya WAP, Crow and Harlow wamehusu kupitia single yao ya Do It, Chris Brown na Young Thug wamehusu kupitia Go Crazy, Drake na Lil Durk wamehusu na Love Now Cry Later, Semisonic amehusu na single ya Leave the Door Open. Kupitia kipengele cha Best Movie on BET, Coming to America 2 imeweza kuhusu, Judas and Black Messiah imeweza kuhusu, Ma Rainey's Black Bottom imeweza kuhusu, One Night in Miami imeweza kuhusu, Soul imeweza kuhusu na The United States versus Billie Holiday imeweza kuhusu. Hivi ni baadhi ya vipengele vikubwa ambavyo vimeweza kuhusu on BET Award ambayo inategemewa kufanyika June 28 mwaka huu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.